Kama ambavyo unaona hali, vijana wameamua kuvamia minazi.
Dafu anaonewa kweli kweli hapa.
Hali iko hivi kama unavyoona watu wakata. Na kuna mengine sasa hapo. Mkwezi wetu huyu hapa. Alhabibi. Yote anasubiri kuliwa. Tumejipanga kwa ajili ya kuyala haya mengine, nazi tabeba. Mushahid ambaye unatushuhudia maeneo ya Boma Alhabib. Asalamu alaykum.
Salam Sharif, kwema, amani kabisa.
Kwema. Naona unafanya mambo hapo.
Nalo dafu hapa. Nashukuru Allah, tuko Boma Mkambani.
Ndio. Wewe ni mtaalamu wa dawa.
Nashukuru Allah kiuchache, nashukuru Allah.
Dawa tiba, dawa za sunna.
Ndio.
Hebu tuambie faida ya dafu ni nini? Faida.
Faida ya dafu ni nyingi, lakini kiuchache kwa muda ulivyo, ili inaongeza kwanza nguvu katika mwili, lakini la pili linafanya kwa ubongo kuwa imara kabisa.
Maji yake au lenyewe lote?
Maji linasafisha figo, linasafisha kibofu cha mkojo, linasafisha kibofu cha mkojo kwa haraka sana. Kama mtu ana UTI labda inakuwa ni sababu ya kupata haja ndogo mara kwa mara. Lakini pia dafu lenyewe kama hili nyama hii akila mwanaume basi ni sababu ya kupata mbegu kwa wingi katika mwili na kuwa katika vizuri kwenye shughuli ya tendo la
Kweli. Kwa hiyo kwenye mambo yale mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.
mazuri sana ya madafu.
Ukipiga madafu eh?
Na kwenye heshima nzuri sana kwa heshima nyumbani, heshima safi kabisa.
Linaleta heshima hapo kidogo eh? Linaleta heshima.
Linajenga heshima.
Heshima kwa nzuri sana, walillahi alhamdu.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wenzangu
Kwa hiyo unawaambia wale ambao heshima zao zimepungua basi.
wale madafu hasa nyama hii laini inakuwa ni sababu ya kutengeneza heshima ya nyumba nzuri kabisa.
Atafute madafu.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa. Sasa nashukuru Allah, tuko kwenye maandalizi ya ili lafika la tano la kumi.
Ndio. La ngapi hilo umekula?
La tano la kumi shehe ili.
Eh? Linafika 5 wewe.
La tano.
Mashallah. Shukran sana.
Nashukuru Allah. Basi jazakumullahu khaira.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Uthman Ali na natokea Tanga mjini, tuko Boma leo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inshallah karibuni sana. Tuko barabara 12 pale karibu na soko la Ngamiani kwa matibabu zaidi ya tiba asili, tiba dawa mbalimbali.
Ndio. Dawa mbalimbali. 12.
12 soko la Ngamiani pale barabara Maua Road ile. Naam.
Basi wataweza kufika.
Basi inshallah barakallahu fik.
Wataweza kufika Kwa sababu leo wamepata faida ya dafu, wakija kule watapata faida ya dawa nyinginezo.
Ndio. Sasa karibuni sana jamaa zetu.
Ndio. Shukran sana. Sheikh Uthman.
Inshallah.
Naona unaenda kuchonga jingine.
Nataka nichonge kijiti pale kidogo tufue nazi zile. Kwa sababu unajua tumekuja hapa na zawadi ya kijijini huwa ndo kama hizi nazi.
Sasa hivi ndo.
Sawa sawa.
Kama zinavyoonekana.
Kwa sababu huko hakuna zawadi ya maboflo.
Kama zinavyoonekana.
Kama tunavyoonekana pale. Na kule nyingine jamaa ndo anaangalia mnazi ulikuwa zimo, ili tupate zawadi nzuri ya kuondoka nayo.
Anaangalia mnazi mwingine? Ndio. Basi shukran.
Shukrani sana.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee bwana. Hapa kazi inaendelea tukijaliwa inshallah.
Au sio?
Tunataka tuweke historia ya kuja kijijini kula madafu matano sita, na kuna ile mbele.
Ya kule madafu mengi.
Unajua kule mjini hupati kula mengi kwa sababu kila kitu ununue.
Bwana. Alafu kule wanauza shilingi ngapi? 500 dafu moja.
Shilingi 500 dafu moja. Kwa hiyo kila sita ni 4000.
Lakini huku
2000. Ukila sita 3000.
ukila sita 3000. Du.
Ukila 10 5000. Wakati hapo kuna wafikiri.
Budget nzima ya siku imeondoka.
Ndio hivyo bwana.
Basi hiyo ndio raha ya kutembelea maeneo kama haya. Hii ni Boma Mkambani.
Sawa sawa.
Tumevamia huku leo na tuna enjoy kwa hali ya mazingira ilivyo. Upepo mwanana, lakini madafu kama ambavyo unaona tunapiga.
Ndio hivyo bwana. Tagharabu anil awtani.
Tena bure kabisa, bure. Tunaambiwa yeye kuleni na wenyeji wetu huku. Mnavyojisikia. Tunakupenda sana. Shukrani sana. Wacha nipate fursa ya kumalizia hili.